Ushauri ninao kwa watu ambao mara wanachunga uchungu ndani ya maisha yao. Unaweza kuwa na watu ambao mnaishi pamoja, lakini wale watu wanageuka kuwa vikwazo, vikwazo kabisa katika maisha yako, wala majirani, wala wandugu, hata mara watoto nyumbani kwako, hata mume wala mke anaweza kuwa kikwazo kwa maisha yako. Lakini kitu ambacho naweza nikashauria ndugu zangu wapendwa katika Kristo ni kusema ya kuwa kama unaona hali hiyo inafika, mara uambie watoto wafanye hivi, hawafanyi, mara hakuna masikilizano, mara na wajirani, na kila saa unakuwa unachunga kinyongo, yaani kila saa moyo unakuwa unakuumiza, na kunakuwa wengine hata unakuwa unasema sitakuwa tena nawasemesha, yaani unakuwa na huzuni sana ya ndani. Nitafuta kukuambia kuwa ujitahidi sana uwe una ignore vitu vimoja, ni kama vile una neglige vitu vimoja, sababu mtu ambaye iko na akili timamu, mtu ambaye iko sawa kabisa, hawezi kuwa chanzo wala source ya kukosesha mwingine amani. Mtoto mwenye iko na akili mnyumba hawezi ngoja kila saa wamwambie fanya kazi hivi, fanya hivi na hivi. Hapana. Mume wala mke mwenye iko sawa anapaswa jua haja wala mapashwa yake na kuyafanya kama vile ilivyo, wajirani vile na vile, na wandugu vile na vile. Sasa mtu akiwa katika hali ya kukoseshana amani wala ya kukukosesha amani, tafadhali uwe nafanya kama vile ule mtu haumuoni, haumuoni, olia kuchunga chuki mroho yako. Siku moja Bwana kaniambiaka, ukiona mambo kama hivi, kamata ule mtu kama vile mtoto. Mtoto wa miaka 5 hajuaki benye iko nafanya. Yaani hata awe mtu mkubwa wa miaka, lakini iko nafanya vitu ambavyo havifai, mkamate kama vile mtoto wa miaka 5. Ili itakusaidia kabisa kumsamehe, kumuelewa, kumchukulia. Ya, lakini ukianza ona kila kitu huyu anafanya ni kibaya, unatia kuroho, yale mambo yatakuumiza sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura 12 tukisoma 14 mpaka 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na 15 inasema tujitahidi neema ya Mungu isipunguke. Maana neema ya Mungu ikipunguka ndani yetu, uchungu unaweza ukainuka, uchungu unainuka, unachipuka, na hapo tunatiwa unajisi. Wakati tunakuwa na uchungu ndani yetu, pale tunakuwa wanajisi kabisa, inatutia kuwa wachafu. Kwa hiyo tujikaze, tuwe tunasamehe, tunachukuliana. Mwenye anakutesa unamuona kama vile haiko, unamuignore. Mimi si ana existe, iko pale, lakini kwako haiko. Mimi si mko mnakula naye kunyumba, lakini vitu vyenye iko nafanya unakuwa unaviona sasa vile hauvioni. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu tu ndio anaweza kukusaidia. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe na Mungu atusaidie. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini pamoja na yeye tunayaweza yote. Mungu awabariki. Ile tu ni ushauri kidogo nilikuwa natafuta kuwapatia. Ni mwinjilisti mjakazi wa Bwana Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoko. Shalom.